Kipimo ukisome vizuri. Ukiona ukielewi, unaweza ukaenda Google ukaitafsiri yale maneno, watakuletea tafsiri yake, alafu uweze kuweka damu yako ili uweze kupata majibu kwenye kipimo ambacho kiko sawa. Lakini ukipima kwenye vipimo hivi vya shilingi 3,000 ambavyo maji yanasema vingine, kipimo kinasema kingine, inaweza ikakufurahisha, lakini vile vile inaweza ikakuhuzunisha kwa sababu unaweza ukapata majibu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni huo. Na kuhusu swala la viral load, kusema mashine ya viral load haikuonesha kiwango cha virusi,
Ndio,
tafsiri yake mimi nakupa miezi 3.
ndio,
Ndani ya miezi 3 kama virus hawakuonekana,
ndio,
wewe utakuwa na hiari kuona umepona au kutopona. Isipokuwa angalizo,
ndio,
kuna lugha zinatumiwa na hizi lugha ni lugha za, kwa mtazamo wangu mimi ni lugha za kihuni, lakini zinatumiwa na watu waliovaa tai na wenye kuzungumza sana Kiingereza kuliko kitu kingine. Lakini sio jambo baya kuzisikia, lakini jambo zuri ni kuzithibitisha.
ndio,
Kwa mfano, daktari amesema endelea kula ARV.
ndio,
Linajengeka swali, naendeleaje kula ARV wakati virus hawaonekani? Nakosaje kutumia dawa ambayo imemaliza virus takriban 20,000 kwa kipindi kifupi? Kwa nini natumia dawa nyingine au nitumie ARV? Sasa hapa litajengeka swali kuwa virus wamejificha, virus wamevaa gamba. Kwangu mimi lugha hizi ni lugha za kihuni, lakini mnatakiwa muende kwenye uthibitisho. Ni kipimo gani natakiwa kupima ili nithibitishe hawa virus wamevaa gamba au virus wamelala au virus, ili nitafute dawa nyingine ya kuweza kuwamaliza kabisa, ili niachane na usumbufu wa kumeza dawa siku hadi siku. Kwa hiyo mkiongea vizuri na daktari husika kwa lugha nzuri ya kirafiki, mnaweza mkaelewana na akakupa mwongozo mzuri au akakuelekeza kipimo kizuri ili uweze kuwa na jawabu la uhakika, ili utakapoishi uishi una hofu yoyote katika safari yako ya maisha. Lakini ukitaka kutusikiliza sana sisi madaktari au hao madaktari, utachanganyikiwa, kwa sababu leo unaweza ukaambiwa hivi, kesho unaweza ukaambiwa hivi. Kinachotakiwa watu lazima watumie ARV. Sasa kuna baadhi ya watu wanahoji na kuna baadhi ya watu wanasema no, haiwezekani. Kwa sababu tu anaona hana sababu. Lakini vile vile kwa mfano wewe umesema mwili wako ulikuwa mweusi kama lami. Sasa sijui.